Na bado nakuona daily.
Nimejifunza kusamehe, nimejifunza kusahau, nimejifunza kupenda tena. Kama neno ni wewe.
Hebu niambie kitu Ismail. Hebu sema kitu, hebu sema kitu. Hebu sema kitu.
Okay. Nimeusikia huu wimbo naufahamu wa Sauti Sol, ila jina ndo nilikuwa sishika vizuri. Mimi nadhani ni kwa sababu siku ya kwanza nimekuja Channel 5 pale katika kipindi cha 5 Select.
Yeah.
Kuna baadhi ya comments zilitoka kwamba mbona kama yani mbona ana sound kama Sauti Sol. Na pia vile vile katika magrupu ya WhatsApp baada ya kutoa kuwapa wadau wasikilize, wanasema yani mtu kama akisikiliza kwa nyuma anaweza akasema kama ni Sauti Sol. Kwa hiyo nadhani ni flavor ambayo katika kujaza jaza masauti, ma harmonize, manini. Kwa hiyo ni flavor tu fulani ambayo ndio maana watu wengi wanajua kama ni Sauti Sol.
Sema ukifananishwa mpaka umefananishwa na Sauti Sol. Lazima wewe mwenyewe na Sauti Sol. Yaani uwe Sauti Aso, so Sauti. Sababu kumalizia so utawafuata.
Sauti.
So, Sauti.
Ila mi kuna kitu kimoja sasa hivi kimekuwa kinanichanganya sana Ismail
Jamani.
Ndio.
katika haya maswala. Unajua hii ngoma yako au muziki wako ambao tunaozungumza ndani ya wiki moja, kati ya ngoma ambazo zimekuja ni kama watatu hivi.
Ndio.
Ameachia wimbo Chege, kuna inaonekana kama amesampling sehemu.
Ndio. Okay.
Akaachia wimbo Jinako, ameonekana kama anaweka sampling sehemu.
Okay. Okay.
Na wewe umeachia wako, ina sound hivyo hivyo.
Ndio. Okay.
Kwa nini ni nyinyi tu so wengine wa waigi wa Tanzania? Yaani inaonekana watu wa nje wanabuni yao, lakini nyinyi mnakaa na feeling, afu feeling zenu zinafanana na wa nje.
Okay. Unajua mziki ni hisia ambazo ziko sawa, zinafanana kimafikirio. Unaweza ukawa unaandika wimbo, melody zinazokuja mara nyingi inatokea, lakini sidhani kama Chege alichukua sehemu au labda Jinako alichukua sehemu. Nadhani ni
Mionzi.
Kwa nini mionzi haianzi Bongo kwenda nje?
mionzi ya
Mionzi.
Yaani kwa nini wao hawaigi kwetu?
Ya. Inawezekana huko JR huko Nigeria huko.
Okay.
Bwana nani yule anabano naye? Kuna msanii mmoja Bongo anaitwa fulani.
Ngoma gani?
Mbona kama unastahili na huko kwenye redio zao sasa.
Unajua
Ngoma gani bwana? Ngoma gani taki? Ngoma gani sasa?
Unafikiri? Mimi nakwambia inawezekana kuna AY huko anambananisha mtu huko saizi.
wanachukua, yeah.
Tangazaji moja la Itigi ya Nigeria sasa huko.
Nigeria, Lagos ya.
Maana unajua Nigeria si kubwa. Huko Goma sijui wapi huko. Kuna mtu anabananishwa huko saizi. Mbona tusikia sana kuna msanii mmoja kutoka Tanzania hivi anaitwa mbona kama mnafanana? Kama sisi hatumsikii. Lakini bwana Ismaili
Wanachukua nakupa mfano mmoja tu ambao
Ya, hiyo ndo nataka mimi.
Yeah.
nakupa mfano mmoja tu. Hii sio Afrika sasa, ni America. R. Kelly ana nyimbo yake moja, sidhani sijui aliimba na nani. Maneno yake siyafahamu, lakini najua kwa melody. Aliimba nyimbo fulani hivi. Who I am, baby I love you. I gotta. Unakumbuka huo wimbo? Ule wimbo ukisikiliza sana umetoka katika nyimbo fulani ya kiasili kutoka Afrika. Ni nyimbo fulani ambayo kwa hiyo wale wenzetu wanachotuzidi sisi wanachukua, lakini jinsi ya kuutengeneza na kuupanua
Wakina Mswaki wanakuwa wako wengi pale, huyu afanya hivi, huyu afanya hivi, yani wao wamezunguka yani.
yani wapo wengi sana. Kwa hiyo unakuwa si rahisi kujua, kwa sababu muziki ni vionjo ambavyo unaweza kuchukua vyovyote, unaweza kuchukua vionjo vya China, vya wapi, vya wapi.
Yeah.
Kwa hiyo wale wametuzidi sisi katika production, kwamba wale wana vitu vingi sana vya kuongeza mpaka usahau. Kwa hiyo ni watu professional sana. Kwa hiyo sisi tunahitaji pia tujifunze zaidi, tusikilize muziki mbalimbali ili tukue zaidi.
Tuwe wezi wa kimataifa.
Yeah.
Sema uko vizuri sana Ismail, unaimba vizuri, una sauti nzuri.
Yeah. Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kikubwa tu ulikuwa umepotea.
Ndio.
Unajua ukiwa upo na lako alipo eh? So weka weka kidogo, ikija hii nyingine unabebesha, tunaondoka.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa, nashukuru sana.
Pale ukiwa umekaa nyumbani kuna wasanii unawasikiliza kwenye Bongo Flava, naamini hivyo.
Ndio.
Hebu nitajie vichwa vitano ambavyo unavikubali sana kwenye uimbaji Tanzania.
Yeah.
Inawezekana vipo vichwa kibao, lakini bahati mbaya leo tumekupa nafasi ya watu watano tu.
Na wewe taje random, usiseme huyu ndo namba moja yangu, huyu ndo namba mbili. Wewe taje tu watano wale ambao ukikaa ghetto hivi na marafiki unajua kabisa da, huyu jamaa anaimba na mashairi mazuri, melody nzuri, ama hivi ama vile.
Ndio.
Wewe mwenyewe unaviona watano. Najiongelesha hapa ili nikupe time kidogo ya kupata kufikiri kidogo, umeelewa eh?
Sawa, wanaoimba sio?
Yeah,
Waimbaji.
Okay.
waimbaji.
Jamani waimbaji msikilize huko waimbaji.
Ndio.
Mimi naweza nikasema kwamba Ben Pol ni mwimbaji mzuri sana.
Ben Pol, yeah.
Ben Pol, melody zake, sauti yake na uandishi pia na production anazozifanya, na vile vile Baraka Da Prince.
Okay. Okay. Baraka.
Yule ni yuko poa sana katika uimbaji wake. Alikiba, uimbaji wake yuko poa sana Alikiba.
Alikiba. Bado watatu.
Sasa unajua
Bibi tena eh?
Alikiba yuko poa sana. Naweza kusema Banana Zorro, Banana Zorro sio kama Banana Zorro sio kama kwa sababu niko naye kwenye bendi, labda kusema kwa sababu uko naye kwenye bendi unaimba naye ndio maana hapana.
Banana Zorro. Yeah.
Banana Zorro sio msanii, Banana Zorro ni mwanamuziki. Ni mwanamuziki ambaye anaweza kusurvive muda mrefu sana kwa sababu yuko katika, naweza kusema yuko katika sayari ya ara za muziki.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo yule pia.
Oh yeah, wa mwisho?
Ya wa mwisho naweza nikasema kwamba kuna huyu dogo, nani huyu?
Kaimba wimbo gani?
Aliimba
Pole, kumbuka pole pole.
nani huyu?
Kipindi kinaisha saa 10, ndio kwanza na dakika 9 sasa hivi, saa 9.
Nani bwana? Aliimba zuku moja hivi nzuri sana hivi.
Ukumbuke hata melody ya hiyo Zuku.
Mwimba Zuku kuna Mo Music.
Huyu alirudia nyimbo yangu, kuna nani kipindi cha kati hapa karudia nyimbo yangu hii ya reggae.
Udogo THT anaitwa nani?
Watu wa THT.
Nani huyu anaitwa?
Amerudia nachotaka majuzi tu, haina hata mwezi mmoja.
Niko naye kila siku nasahau jina kwa nini bwana? Eti
Wa yule nani yule wa THT yule alikuwa na ma story story hapa katikati hapa. Producer. Yule dogo yule mapenzi sio alikuwa mpenzi wa nani nini?
Yule ambaye alikuwa na nani na Shilole, sijui Shilole alifanya nini?
Yankee. Yule zingo zingo.
Sio yule.
Sio huyo?
Sio yule. Huyu yuko kwenye industry muda mfupi sana hapa. Amekuja majuzi tu.
Aliimba zuku moja hapa.
Heri muziki.
So Heri Music.
Aliimba zuku moja hapa.
Sasa acha tuandike aliimba siku moja, atakuwa watano. Basi sasa jina lilivyotutoka tutafanyaje?
I say.
Tukimkumbuka tutamjaza.
Sawa.
Yes, kuna Ben Pol, kuna Baraka, kuna Ali Kiba, kuna Banana Zorro pamoja na aliyeimba zuku moja.
Yeah, correct. Ibra Nation.
Ibra Nation.
Ibra Nation.
Ibra Nation, Ibra Nation.
Okay. Basi tufute aliimba zuku moja. Sasa hapa tuandike Ibra Nation.
Yeah, of course.
Ibra Nation, yeah, Ibra Nation.
Oh yeah.
Yeah.
Haya bwana Ismail, shukrani sana kwa time yako brother.
Ndio.
Kama kuna mazuri ambao unaweza kumaliza kwa rafiki ambao wanasikiliza radio muda huu, time yako, sema kitu kizuri.
Ndio. Okay. Mimi naomba nyimbo kama hivyo nishatoa shabiki wangu, na mambo mazuri tegemeeni yanakuja mazuri zaidi, ma featuring mbalimbali. Tuombeane Mungu, tupendane pia, tukuze sanaa yetu ya Bongo Flava. Na pia ukitaka kunipata unanipata katika Instagram kama Ismailiano _TZ utanipata, na vile vile kwenye Facebook huko Ismail Kipira. Kwa hiyo naomba tusapotiane, muziki wetu ukue kimataifa zaidi na hapa nchini zaidi. Ni hayo tu, asante sana East Africa Radio, asante sana.
Watu wanazidi kuomba akapela huku. Bana wafuasi, muda wetu umeisha jamani, akapela sisi zimeshapita.
Wazee wangu mwenyeusi.
Leo wazee wa ngumu nyeusi, hamtaki tena ngumu.
Leo hamtaki tena nyie. Ndio nyie.
Haya basi tuimbie chochote kidogo Ismail. Anything, anything alafu tu uende zako.
Wingu zito penzini, uoga tele moyoni, wasiwasi nyumbani, vyote vyanizonga, nahisi nipo gizani, labda ni wasiwasi, ni raha utabu, tangu pande cheo kazini baby, na chako pia kipato kisizidi changu, uoga unishi. Thank you.
Hii ni radio yako.
Hii ni Planet Bongo.